God have mercy upon us.
Yes.
Yes, 20 centimeters.
Given mass of gas occupies 20 cubic centimeters at 25 degrees centigrade and 670 minutes. Ah! What is happening? Eh? Ni nini?
Excuse me, sir.
Kadusko.
Yes, sir.
Unafanya nini nje ya shule?
Mwalimu, nakupiga na mawe, na kuwinda.
Kadusko, ni wewe unanipiga na mawe?
Yes sir, ni mimi nafanya hiyo kazi.
Kadusko, yani unanipiga na mawe mimi?
Yes sir, ni mimi nafanya hiyo kazi mzuri.
Hebu kuja hapa. I punish you right now. Ruka hiyo fence venye umeruka. Rudi hapa.
Sikuji.
Ati nini?
Sikuji.
Ati haukuji?
Eh. Wacha kwanza hata nikuongeze mawe ingine. Ndio uweze kupata adabu na heshima.
Wanafunzi. Kadusko.
Wacha nizirushe back to back kama pepeta.
Kadusko.
Fire baby.
Hey, Kadusko. Wewe, kuja hapa. Kuja hapa. Zina kundu. Kadusko.
God have mercy upon us.
Many unbearable hours later.
Bora mko busy. Nyamazeni! Nasema mnyamaze. Mnacheka nini by the way? What's funny? Nani aliniwekea mtego wa panya kwa kiti yangu? Si nyinyi ndio naongelesha for the last time. Nani ameniwekea mtego wa panya kwa kiti? Fei, wewe ndio uko nyuma yangu. Talk.
Kaji niko nyuma yako.
Like, are you dumb or something? It's obvious. Lazima ikuwe uliona mtu mwenye aliniwekea hii mtego hapa nyuma.
Sijaona mtu yeyote. Ni Vero.
Ati?
Eh.
Ati Vero?
Ni wewe.
Wewe Njeri wa Githomo.
Si ni wewe.
Wa Githomo.
Ni wewe.
Umeniona?
Ah, wewe ni si ni wewe.
Mbona unaniekelea?
Wewe si nimekuwekelea. Wewe ndio uliweka hiyo mtego ya panya kwa kiti ya Stella ndo akalie.
Nani?
Wewe.
Ona Stella, Stella kusema ukweli, aki I swear aki ananiwekelea, ananionea. Ananionea aki.
Veronica, surely how can you do such a thing to me?
Stella aki ananidanganyishia. Stella aki, you know me. My deskmate unanijuanga mi kuna vitu zingine siwezi fanya aki I swear. I swear with my boyfriend's name anaitangwa Njoroge wa Githendu kana Blue. Anaitangwa hivyo I swear. Stacy, baby girl, umeniona?
Hawezi fanya kitu
No. Hebu tuache game. Ni yeye, na sikudanganyi. Mimi ni shahidi na jana si.
Jerry unadanganya, you are telling a lie. Aki kinadanganya, mbona unadanganyishia?
Vero.
Stella.
Wacha nikwambie, this time you won't get away with it. Nenda kukureport right now.
Hapana na Stella, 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 usiende kuripoti.
Unashika nani? Niachilie.
Stella, ona. Stella, si mimi. Stella, akiona Stella.
Nonsense.
Stella, ona Stella. Kai Stella. Stella, Stella. Kumeendaje? Hapo sawa. Plan imeenda kama venye tulikuwa tumepanga. Stella ameenda kunisema kwa teacher as we had just planned. So we wait for the next bomb.
Exactly.
Lakini girls mnajua kupretend. Ati Stella, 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 Stella.
God have mercy upon us.
Tomorrow.
Sio kuku ilikuwa ya girlfriend yake, basi alikuwa na girlfriend. Alikuwa
Wewe unaitwa na Prince. Veronica, si ni wewe naongelesha, unaitwa na principal tena saa hii.
Unaweza rudi kwa ofisi ukaambie Prince akuje anione juu pia yako na miguu.
What?
Eh.
Walai Vero, I'm very serious. Nimekuambia unaitwa na Prince.
Na pia mimi niko serious. Aya, unadhani na joke?
Rudi kwa ofisi ya principal umwambie pia ako na miguu anaweza kuja kuniona. Ama ako kwa wheelchair.
Vero, you are really trying my patience, si ndio?
Hapana, I'm just saying the fact. Pia principal anaweza kuja kwa class anione. Ama ako kwa wheelchair. Ako kwa wheelchair, enda mwambie kuja anione. Ati I'm trying your patience. Kwani enda huko enda mwambie kuje. Enda. Ona Stella. Kai Stella. Dakika moja, dakika moja, ona. Okay, Stella, kuna kitu nimerealize nimesahau. Principal hajabook appointment ya kuniona. So you can just go back in his office, umwambie if anataka kuniona, anaweza tuma secretary ama ataka kutuma juu na kapie wake, kana kakapie. Anaweza kutuma at least umbukie appointment ya kuniona because my schedule is kind of busy. So you can just shushu. Bye bye.
Vero mimi.
Ewe ni pienda. Shushu.
Mandugu, madada, watoto na wazee, hamjambo. Niko na furaha riboribo siku ya leo kama kibogoyo, kibogoyo tena. Wacha tu niongee na kizungu. So ladies and gentlemen, I am super excited because on 15th of December, I'll be celebrating 5 years anniversary in the entertainment industry. And also on the same date, we'll be premiering The Crazy Blackmail Season 2. For those who have watched season 1, mnajua venye show ilikuanga moto. And by the grace of God, we have been able to produce Crazy Blackmail Season 2. And just imagine, we'll be premiering it on 15th of December at Prayers Beyond Boundaries Ministries, Balengara. So ladies and gentlemen, book a space for you by grabbing a ticket for yourself at www.madfun.com. And for parents, feel free to purchase a ticket for your son or daughter, because this is a show that you can come and watch comfortably with your child. So tupatane 15th of December at Prayers Beyond Boundaries Ministries, Balengara, for the premiere of Crazy Blackmail Season 2. Ah man, hii hauwezi hata. Hii hauwezi hata. 15th of December. Wewe chukua tiketi yako.
Tomorrow for sure.
Baby.
Yes.
Honey.
Yes.
Kachumbari.
Yesu.
Here is your tea, baby.
Oh, thank you sana. Na umeka sukari?
By the way, nimesahau sukari. Acha nikuletee.
Kasichana aka.
Babe, sukari ndio hii hapa.
Babe, ngoja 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 ngoja. Mbona koroga chai na miwa?
Sina kuwekea sukari kwa chai.
Unaniwekea kiaje?
Babe, sukari hutoka kwa miwa. Na leo nimeenda kununua sukari kwa duka, nikaambia kilo moja ni 150. So niko na kuna cha ninunue sukari kilo moja 150 na miwa inatoka 20 bob na sukari hutoka kwa miwa. So that's why nimebuy miwa. So usikuwe na wasiwasi. You're just going to enjoy the tea.
Babe, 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 ngoja. Uko nomo?
Actually, wacha tuongezea
Mbona koroga chai na carrot?
Sweetheart, na koroga chai na carrot ndio uone vizuri. Yaani carrot iko na vitamin M, vitamin ya macho. So don't we just going to be a sweet tea.
Babe, uko na akili timamu?
Hii ni chai cocktail itakubamba.
Uko na akili timamu?
Akili timamu babe. Hebu enjoy, just taste it.
Unafanya hivi, jibambe na chai yako.
Ona babe.
Nimesema jibambe na chai yako.
Sweetheart.
Usiniite.
Babe.
It's over.
Ati it's over. How can it be over na hata ukulangi over?
Yesu!
Babe. Kindiki wewe. Kidure.
The following day.
Hello guys, I go by the name Veronica, or you can call me VV for Violence, and I have a new song. Ati, this girl is on fire. Yes! Who you dare come on Tony?
Continue.
Try to lick me more, try to be that freedom. When I look tonight, she said, "Ooh, love, nobody gonna hurt you, love. I'm gonna give you my love. Nobody gonna lie to do. Rock a baby, rock a baby, gonna rock you, rock a baby,
Don't cry. I'm gonna rock you. Ooh, ooh, ooh. My husband come join me. Rockabye, honey, rockabye. I'm gonna rock you, rockabye, baby, don't cry.
God have mercy upon us.
Ah, una dance kama Mluya, toka hapa.
The next day.
Netizens, hapo ndio mazoeano imefika, si ndio? Mumesema mnizoe, si ndio? Yaani wa Kenya na post picha pale Facebook, alafu kimtu kinakuja kina comment hapo chini ati Vero, umenona sana, punguza chips. Shame on you nguruwe wewe. Nani kuambia chipo ndio zimefanya ninone? Si chipo zinaninonesha, kunona ni maumbile na ndazidi kunona upende usipende. So can you count chips out of my fatness? Na by the way, watu wengi wanasema ati nimenona juu nakula chipo. Let me ask you a question. Mbona mtu akikonda hamsemangi amekonda juu anakula shindano? Mbona mtu akikonda hamsemangi amekonda ati juu amekula toothpick? Mbona? Kunona ni maumbile, so can you count chips out of my fatness? And for information, nitazidi kunona. Nitazidi kunona. Mpende msipende, I will keep on fatting. I must fat. Poleni, ako kameponyoka, sikuwa naongelelea hiyo, but I must fat, I must keep on fatting. Ati niko na taya. Taya ni zangu, taya ni zangu. Hizi taya nitakuwa nazitumia. Gari yangu ikipata pancha na replace. Hizi ni backup. Mnasikia? So count chips out of my fatness. Onambotile Dhoni. Ati kimenona juu kinakula chipo. Shame on you funda.
The very next evening.
Mary had a little lamb.
Babe.
Yes, baby. Yes, babe.
Akina kuambia you have to listen to this.
Okay.
Niko na idea kali.
Idea gani hiyo?
Niko nataka tupige collab.
Collab gani?
Collab ya kukojoa.
Collab ya kukojoa kiaje?
Okay babe, huyu mtoto wetu amekuwa akitukojolea usiku tukiwa tumelala, si ndio? So nilikuwa naona leo usiku kakitukojolea, pia sisi tuamke tumkojolee. Ndio aone pia sisi tuko na uwezo wa kukojoa, ni venye tukai kumkojolea, juu tunamheshimu. So tukimkojolea babe, na kuambia huyu mtoto atalana lesson. Akuwa anatuheshimu pia achikojoa kwa kitanda. Na tukojoe mkojo mingi ndio kadrown. Kadrown ndio the following day kasikojoa, unaonaje? Lazima tupigie collab.
Uko na akili nyingine unatumia ama ni hii peke yake?
Mbona nafikiria idea kali?
Umefikiria idea kali. Umefikiria idea kali na ni ujinga unafikiria.
Ni ujinga. Babe. Babe. Ai, babe aki. Babe aki, mbona unakataa tupige collab tukojolee huo mtoto aki na venye kanakojoa aki? Babe. Ama ndio unakojoa? Nimeenda kuambia ex akuje nilale na yeye tumkojolee.
Day 2.
KADUSKO! KADUSKO unafanya nini hapo? KADUSKO nakuuliza, unafanya nini hapo?
Wa Kevin?
Hey!
Ai, ni wako hapo nje?
Ni mimi.
Na nini inaendelea?
Nimepata KADUSKO akichungulia kwa hii dirisha ya bafu.
Wai, kani mimi nachungulia. Wai, wa Kevin mimi nachungulia kwa dirisha.
Hapana, Sijachungulia bibi yako.
KADUSKO unachungulia bibi yangu.
Sijamchungulia, nilikuwa namuuzia tickets.
Ticket gani sasa unauzia kwa dirisha hivi ukichungulia?
Nilikuwa namuuzia tickets za kuja kuwatch your Crazy Blackmail season 2. Tutakuwa tuna premiere pale at Prayers Beyond Boundaries Ministries iko Ngara. Na tuna premiere 15th of December. Ni tickets nilikuwa namuuzia aki.
KADUSKO niambie tu haujaona.
Aki, kuna site nimeona. I mean, aki, nimemwambia tickets ziko kwa site ya www.madfun.com. Anaweza kuchukua ticket hapo hivyo. Na saizi ziko na offer.
Ziko na offer. Ukitumia mpaka darubini, si ndio KADUSKO?
Nilikuwa naangalia matunda na darubini.
KADUSKO unaona matunda ya bibi yangu KADUSKO?
Uzuri sijachuna.
KADUSKO.
God have mercy upon us.
48 hours later.
Veronica, nakwambia nitakupiga wewe hadi hakuna mwanafunzi mwingine yeyote utawahi wekea mtego wa panya. Umesikia?
Jami, hakuna mwanafunzi nimewekea mtego ya panya teacher. Aki, I swear. Kalamba shoes, I swear hakuna mwanafunzi nimewekea mtego ya panya.
Who are you trying to convince?
Hakuna mtu nimewekea mtego ya panya.
Nakwambia ninajua. I will beat you. Nitakupiga hadi ushike adabu. Umesikia?
Akiti cha adabu siwezi shika juu hata mimba ilinilemea.
Unaambia nani hivyo?
I'm sorry, pole mwalimu.
God have mercy upon us.